Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni,
kwenye Qur'ani na sunna za amini.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman,
wapate faulu hapa dunia na akhera pia, wangie pepon na akhera pia, wangie pepon.
Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam.
Tumwakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam.
Haki kuinua kwa wote kiram, bila kubagua hilo ni haram, bila kubagua hilo ni haram.
Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Ujumbe wa dini ya Uislam ni kuwa nasihi wote madhalim.
Ujumbe wa dini ya Uislam ni kuwa nasihi wote madhalim,
waache dhuluma kesho ni dhalam, siku ya Kiyama watajilaum, siku ya Kiyama watajilaum.
Wewe ni mmoja wa wafuasi wake?
Mzee, hapa nyinyi ni dini gani?
Sisi dini yetu tufanye hivi. Sisi hatuendi msikitini bado, hatujakuwa na dini.
Yaani nyinyi ni watu wa mila. Na Uislamu umefika hapa kwenu mkaambiwa kwamba dini ya haki ni Uislamu.
Umefika ndio.
Wengine ni Wakristo.
Lakini
Kuna Wakristo. Kuna wamama ndio wameshika Ukristo. Wababa hao wanasema tunabaki kwenye mila zetu Sasa na sisi tunawaletea dini ya Uislamu sababu Uislamu na mila za Kiafrika kwanza ni dini inaendana sawa sawa.
kabisa.
Mimi naitwa Ramadhani. Natokea upande wa Nyeri. Sijui kama umewahi kufika.
Na kusikia bado sijafika Nyeri.
Natoka Nyeri na naishi Nairobi. Lakini tunafanya kazi ya kutangaza dini kila kona ndani ya Kenya, hata nje ya Kenya. Mpaka vijijini, sehemu kama hii, kwenye miji, kuambia watu wamwabudu Mungu mmoja. Sababu lengo la mwanadamu kuumbwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Na sisi wanadamu hatuna faida yoyote kama hatuwezi kumwabudu Mwenyezi Mungu.
kabisa. Kabisa.
Unajua mtu kama huyu asipomwabudu Mwenyezi Mungu hana faida katika ulimwengu.
Hana.
Unajua mbuzi unaweza ukachinja ukala nyama ama ngozi ukatoa ile ngozi ukauza, lakini huyu unaweza toa ngozi? Kwa hivyo yeye yuko kusimamia viumbe wengine ambao wanatambua kuna Mungu. Kwa hivyo naye pia anafaa atambue kuna Mungu na aabudu huyo Mungu. Umeelewa?
Umeelewa.
Kwa nyinyi sasa vile mko kwenye mambo ya mila, ni kidogo kidogo tu muweze kujifunza Uislamu pole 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 pole. Kama mnahitaji walimu tufanye mpango, pia wanaweza kutumwa huko. Wanakuja mnakaa chini na wao, alafu mnafundishwa kuhusu Uislamu. Uislamu unafundisha Mungu ni mmoja. Na kuna Mitume. Mitume wengi kina Musa, kina Yesu, kuna Mtume Muhammad, rehema na amani ziwe juu yao. Hao wote nafikiri mwasikia.
Twasikia sana.
Sasa ufuate maneno yao, mafundisho yao ni mazuri.
Basi nimesikia.
Naam.
Nimesikia kabisa.
Hata hapa tuko na mwalimu wetu, lakini sasa
Na
Naam.
tunataka angalau tupate kamsikiti
Ala.
tuanze kuombaomba.
Sawa.
unajua sisi tukizaliwa tunajitenga huku. Wengine wanaenda kwenye Wakristo, wengine wanaingia kwenye Waislamu. Tunajitenga.
Tangazo, tangazo, tangazo. Tunafurahi kualikeni mkutano wa kesho, mkutano ambayo imeandaliwa na wana Street Party Association. Ni mkutano wa kipekee, mkutano wa aina yake ambayo imekusanya waadhiri kutoka sehemu mbalimbali.
Miji yao watoke Maka na Madina, watembee katika nchi mbalimbali kueneza dini. Tukio la pili, anachukuliwa anakwenda kuwekwa katika lami ya moto. Ndugu zangu, mfalme akaona bado kama hajataka kuachia dini yake, hajapatwa na adhabu, akasema.
Ni kuwa nasihi wote madhalim.
Waache dhuluma, kesho ni dhalam, siku ya Kiyama watajilaum, siku.